Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wiki huu na sauti hii bado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin, wa salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, adada adhafi salawati al-musallin wa adada dhikri adh-dhakirin. Amma ba'd, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka aw yuthbituka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sadaqa Allahul azim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kurejesha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, neema ambazo kwamba hata tukiziwanga tukataka kuhesabu tutashindwa, hatuwezi, kwa sababu neema moja ndani yake kuna neema zaidi ya 10. Waliwahi watu kutaka kuhesabu neema za Allah, wakasema katika neema Mola alotupa na sisi tunashuhudilia ni neema ya jicho. Lakini hebu litizame jicho, mbali na wewe kuona, lau ungelikuwa mwanadamu hapa penye macho hapana kitu, ungelikuwa ni baraza, ingelikuwa vipi? Kwa hiyo mbali na kuona ni kitu ambacho kwamba chenye kumpendezesha mtu, na uzuri wa mwanadamu miongoni mwa vivutio vyake ni macho. Kwa hiyo hiyo ni neema moja, ukitizama ndani yako utapata neema nyingi. Kwa hiyo ni lazima kila wakati tukariri shukurani na tujifunze kuwa ni wenye kushukuru, kwa sababu kushukuru ni ibada ambayo kwamba peke yake inayofanywa na wachache katika wanadamu, na hili Mola Subhanahu wa Ta'ala amelitolea ushahidi akisema wa qalilun min ibadiya shakur. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo katika kumalizia Muharram. Wama adraka mal Muharram. Tukisema Muharram pengine wengine hajui ni nini, na katika mambo yenye kusikitisha ni kwamba Waislamu vitu vya Kiislamu hatuvijui. Tunaposema Muharram kwa Kiswahili tumezoea kuuita mfungo 4, ndio Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, kalenda ya Hijiria. Kalenda hii imenasibishwa na Hijiria, kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kutokea Maka kuhamia Madina. Kwa kuwa tunamalizia, pana umuhimu tugusie hijra na mada hatutoeleza hijra ilikuwa vipi. Mada umuhimu wa hijra katika Uislamu ama katika maisha ya mwanadamu, sawa awe Muislamu sawa asiwe Muislamu, lakini hijra ina umuhimu wake, na ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha kwamba hijra, tukizungumza neno hijra, pengine wengine tutawaacha, watakuwa wanatusubiri, hawatupana gari na sisi. Hijra ni kuhama, umuhimu wa kuhama katika maisha ya mwanadamu, na ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba kuhama pana umuhimu, akamjalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba alizawa ndani ya mji wa Maka ambao ndio mji pekee uliokuwa mtukufu kuliko mji wowote mwingineo, lakini pia pamoja na utukufu wa Maka, Mtume Muhammad alitoka Maka akaenda Madina akapata mafanikio. Wasome Khulafau Rashidina, wote ni muhajirina, wale makhalifa waliokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyiduna Abu Bakr, Sayyiduna Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, hawa wote wanne ni muhajirina, walitoka Maka wakaenda Madina, ndipo wakapata kuwa makhalifa. Wangekuwa wamebaki Maka hawangelipata ukhalifa. Lakini mbali na wao kupata utukufu, mbali na Mtume Muhammad kuongezeka sharafu yake, lakini mji wa Madina lao si hijra haungejulikana, ambao ndio Darul Hijra. Na ndipo hapa nakumbuka maneno ya al-Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i katika makala yake anasema, ma fil muqami li dhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fada'il awtana waqtaribi inni safir tajid awdan an mufariqahu wansub fa inna ladhidha al-'ayshi fi an-nusubi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi wal asadu law faraqa al-ard maftarasat wasahmu lawla firaqu al-qaws lam yasibi washamsu law waqafat fi al-ufuqi da'imatun lamahada an-nasu min ajmin wa min arabi. Imamu na Shafi'i anaeleza umuhimu wa kuhama, anasema sijaona kwa yule mtu ambaye kwamba hakuhama, hakufanya hijra, huyu mtu mimi namhesabu akili yake ni pungufu, na hata adabu yake ama heshima yake itakuwa ipo chini. Mtu ambaye kwamba emezawa sehemu akaishi akakulia ndani ya ile sehemu, akaishi ndani ya ile sehemu, akasoma kwenye sehemu ile, akafanya kazi sehemu ile, heshima yake inakuwa ni ndogo. Mtakubaliana na mimi? Kama hujakubali, twende kidogo. Mchukue mtu ambaye kwamba sasa hivi ni mstahiki ama ni mwenye cheo fulani ama ni mkuu fulani. Wewe unajua kwamba unakwenda kwa mkuu fulani, lakini mkuu yule mji anaofanya kazi ndiyo alozawa na ndiyo alosoma na ndiyo alokulia. Ukifika ofisini wale wanakuita wewe bwege, vipi? Wewe unashangaa, mimi nimeelekezwa kwa mheshimiwa, ndio huyo anamwita bwege. Kumbe wale wanamchukulia kwamba yule ndio yule alokuwa mdogo akitembea uchi, yule pamoja na ucheo chake, lakini ndio yule tulikuwa tukimwona mitaani hana viatu. Huyu pamoja na hichi cheo alichonacho, si akuwa akivaa nguo zimekatika katika, zimechanika, zimewekwa viraka. Kwa hiyo wana heshima inakuwa tofauti na yule alosoma hapa akaenda akafanya kazi pengine akahama. Ndipo maneno yake akasema, safir tajid awdan an mufariqahu wansub fa inna ladhidha alaishi fi nusubi inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu.
Imamu na Shafii alijaribu kupiga mifano akasema hata haya maji yakiwa yametulia sehemu moja yanaharibika, tofauti na yale maji ya kwenda. Insaha taba wa in lam yajri lam yatub. Lakini hata simba, Imamu Shafi anaendelea kusema hata simba lau atabaki kwenye kichaka chake tu anatizama anayekwenda na anayerudi, hatoki pale, maftarasa, hatopata kiwindwa, hatokula. Simba atabakia na njaa. Lazima atoke pale ende sehemu nyingine, ndiyo atapatikana maendeleo, ndio atapata kula, ndio atapata kuzalisha, ndio atapata hili na hili. Kwa hiyo hata simba, ni maana hata hayawani kule kuhamahama kunaleta natija. Lakini mbali na simba akaendelea kusema wasahmu laula firaqul qausi lam yasuli, hata kile chembe, mshale, ndio tunauita mshale, mshale lau utabakia kwenye upinde tu ukawekwa vile vile kwenye upinde, hautokuwa na maana mshale ule. Ni maana uache upinde ndio utakwenda kufanya kazi. Kwa wale ambao kwamba wanaona wao wabaki pale pale, mimi bwana siwezi kuiacha Kigamboni, tunawaambia ahlan wa sahlan, tusiache Kigamboni, lakini tutakuwa hatuna manufaa kwa sababu hatutaki kuhama. Lakini akarudi akasema Imamu na Shafii, na hata jua lau lingekuwa limebaki sehemu moja tu, la mahala nasu min ajmin wa min arab, hata siku hatungalizijua hivi lilivyo hapa lilipo libaki hivi hivi, kwani tutajua leo na kesho tofauti yake? Kwa hiyo kule kuhama ndipo kunapoleta mabadiliko, na ndio pole mmoja alisema, na hili nazungumza na watu walooa, tanaqal faladhatul hawa fi tanaquli, tanaqal faladhatul hawa fi tanaquli, hamahama, ladha ya mapenzi inapatikana katika kuhamahama. Wewe ukitulia sehemu moja tu haitonoga shekhe, hama, kuwa mtundu kidogo, pita hapo pita hapa, uchukue hichi uchanganye na hichi, mambo yanakuwa mazuri, habari zinakuwa nzuri, zinafurahisha. Mara watu wanacheka bila kuchekeshwa. Kwa sababu ya nini? Ya kuhamahama. Kwa hiyo pana umuhimu katika maisha ya mwanadamu kuhama, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa amekaa ndani ya mji wa Maka, ni mji mtukufu, ni mji aliozawa, ni mji aliyokulia, ni mji aliofungua macho akauona, ni mji ambao kwamba Sharafuddin Abi Abdullah anatueleza acha yeye kuuzoea ule mji, bali alifathu dhibabuha wa tibau, bali hata hayawani wanyama wa Maka walikuwa wamemzoea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waiha qaumin jafau nabiyan biardhin alifathu dhibabuha wa tibau wasalauhu wa hanna jid'un ilayhi wa qalauhu wa waddahu alqurabau. Mji alikuwa paka wanyama, paka giza, anatembea sehemu ni giza, lakini anajua hapa pana shimo, hapa pana kukunja, hapa pana kupanda, hapa pana kuteremka, hapa pana bonde, kwa sababu ya kuzoea. Lakini ili mafanikio yapatikane ni Mtume ahame. Haikutizamwa yote hayo, ikawa ni Mtume hama. Usione tabu ukiona nyumba ina tofauti. Majumba tunayoishi ndugu zangu, tuanze hapo. Tunapanga vyumba kwa vyumba, milango imeelekeana. Unaoishi nao ni watu wana tabia mbaya, wana tabia chafu, wanamuasi Mola, na wewe unaona. Usione tabu, hama. Mtume aliuhama mji wa Maka. Kama ingekuwa ni sehemu wewe unaiona ni sehemu bora, hufai kuhama, hengelihama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunajipa udhuru, nitafanyaje bwana, ndo Ingekuwa usawa kisisi wanadamu tuseme Mtume alikuwa ahame atoke Madina aje Maka, kwa sababu Maka ndio mji mtukufu kuliko Madina. Lakini kwa nini amehama Madina? Amehama Maka akahamia Madina? Kwa sababu kuoneshwa sisi maadali ni jambo la dini, maadali ni jambo la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hama, acha, toka, ondoka, na ndio mafanikio yatakuja. Na wasome, jaribu kuwasoma watu waliopata maendeleo, utawakuta ni watu walohama. Tusende mbali, tuje katika nchi yetu pendwa, tuwasome marais wetu pendwa. Wamezaliwa Dar es Salaam, wamelelewa Dar es Salaam, wamekulia Dar es Salaam. Ni watu walikuwa wapo sehemu, wamezaliwa sehemu mbalimbali, lakini kwa kuhama wamepata urais. Maashara alhadirin, pana umuhimu katika maisha yako ujifunze kuhama. Katika watu tunaoishi nao kuna watu wanaitwa Ali Baalawi katika jamii ya masharifu. Katika watu wanaohama ni Sadatuna Alawiyin, wamehama sana, wamehama wakihama wakihama mpaka wamefika huku kwetu kwa kuhamahama. Pelelezeni ndani ya Kigamboni, tusitoke nje ya Kigamboni, wenye maendeleo ama wale watu ambao kwamba ndio walioishika Kigamboni ama ndio wanaoiendesha ama ndio tunaowaona sisi ndio wenye mafanikio zaidi, utakuta wote ni wageni, watu wa kuhama. Kwa haraka haraka tu peleleza. Sasa hivi nyote hapo kila mtu ana watu watatu wameshawakuta, kweli fulani fulani fulani, hao wote wamehama, hawakuzaliwa Kigamboni, ni wahamiaji, amehamia. Ni maana na wewe toka nenda pengine, usibaki kwamba mie Bwana Mungu amenijalia hivi. Mwenyezi Mungu hakukujalia hivi, umejijalia wewe na Mwenyezi Mungu akakuwafikia. Hukutaka kujishughulisha, hukutaka kutafuta, umejibaki kujipweteka na kujipa udhuru kwamba mimi Mwenyezi Mungu ndo ameshanijalia, basi na ndio ndivyo umejaliwa. Kumbe umejijalia na Mwenyezi Mungu akatia taufiki. Lazima uhame. Watizame masahaba, mtizame Saidina Abdurrahman ibn Auf alikuwa tajiri ndani ya mji wa Maka, anatoka kwenye mji wa Maka kwa ajili ya kumfuata Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumuunga mkono Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliamua kuacha mambo yake, kuacha utajiri wake, potelea mbali, mimi natakiwa nihame na hama. Saidina Abdurrahman ibn Auf akakamatwa na Makureshi, kwa ameweka system ya kukaa nje ya mji, anayehama wanamkamata. Baba wewe Abdurrahman, unakwenda wapi wewe? Unataka kuhama wewe, utajiri wako umeupata kupitia sisi. Na hii ndio system ya watu wengi, hata ikifika msimu wa zaka wanaanza kuambia matajiri, shekhe, wewe utajiri wako ni sisi, lao si sisi ingekuwa si tajiri. Kumbe hawa wamesahau kama utajiri wake ni jitihada yake na taufiki ya Mola. Mbona wewe hukuwa tajiri mpaka ukamtajirisha mtu? Kwanza ukajitajirisha wewe, kama kwa utajiri aliopata huyu ni wewe. Wapo watu bwana amekuwa jeuri sana yule, lau si sisi angekuwa tajiri. Basi kwa nini msijifanye nyie matajiri? Msijitajirishe nyie? Makoreshi wanamwambia Saidina Abdurrahman ibn Auf, wewe utajiri wako ni sisi, umeupata utajiri kupitia sisi. Kwa hiyo unakwenda wapi hapa? Anakwenda Madina. Kamba sawa, sisi tupo tayari, tutakuachia ukitupa mali yako yote, ukiacha, ukituachia wewe tutakupatia na tutakuacha uondoke. Saidina Abdurrahman akamba, kama ni mali kachimbeni sehemu fulani mtakuta dhahabu, kachimbeni sehemu fulani Utakuta mali nendeni sehemu fulani nimeweka kadha na kadha, na hapa sina isipokuwa na kwenda kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani watu wakivaa shuka, tumezoea kuita saruni, wakamsachi watu, hana chochote miskini. Kumbe ana baadhi ya hela mbili tatu amezifutika. Kwa hiyo tunasema amezifutika kwenye saruni. Naweza kwa bei gani? Inaonekana ni hela chache sana ilikuwa, lakini kwa sababu ametoka na nia moja kwamba mie ni mgeni wa Mola, ni mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitapata shida. Saidina Abdurrahman akaondoka moja kwa moja mpaka mji wa Madina. Akaenda mji wa Madina siku ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anashikanisha undugu. Mtume aliweka undugu, fulani ndugu yake ni fulani, yani watu wa Maka na watu wa Madina. Watu wa Maka ni Muhajirina, watu wa Madina ni Ansar. Haya, wewe fulani wa Maka ndugu yako ni huyo hapa Ansar. Wewe fulani, wewe Misri ndugu yako ni mimi. Wewe fulani ndugu yako ni fulani. Wewe mpaka ikafika kwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf, akamwambia Sayyidina Abdurrahman, Abdurrahman, wewe ndugu yako ni Saad ibn Rabia. Saad ibn Rabia huyo alikuwa ni tajiri. Tizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam falsafa yake. Huyu huko alikuwa ni tajiri, anamuunganisha na tajiri wa mwenziwe, watajua zile lugha za kuongea za nini. Ingekuwa ni sisi bila falsafa, ungelimchukua ule maskini koko ukampata lile tajiri, ingekuwa huyu hata biashara zake za stori zao hazinogi. Bwana Saadi akamchukua Abdurrahman akamwonyesha majumba yake, kisa maarufu tumekieleza sana, kamwonyesha mpaka wake zake, yupo ulompenda ni mwache umoe wewe, nyumba gani umeipenda nikuandikie wewe, shamba gani umelipenda, mashamba yangu lipi wewe unalitaka wewe. Sayyidina Abdurrahman yote akionyeshwa na mwambia, Mwenyezi Mungu akubarikie kwenye mashamba yako, Mwenyezi Mungu akubarikie kwenye majumba yako, Mwenyezi Mungu akubarikie kwenye familia zako. Dullani ala suq, mimi nilekeze soko iko wapi nikafanye biashara. Uislamu unataka hivi. Uislamu hautaki lete lete lete. Masala nasa amwalahum takathuran fa innama yasala. Anatuambia mwenye kuomba watu mali yao, nipe bwana, nipe na mimi bwana, leo mmeamka hivi, leo hivi, basi aelewe ikiwa hana dharura ya kisharia, mwili wake unamruhusu kufanya kazi, umri wake unamruhusu kufanya kazi, ni bora aombe kazi asiombe hela. Ikiwa anaomba hela, basi ajue fa innama yasalu jamra jahannama, anaomba moto, mkaa wa moto. Kwa hiyo fali yastakila au liyastakthira, afanye kwa wingi ama afanye kwa uchache, lakini ajue anachokiomba ni moto. Na leo kwa system tunayokwenda nayo, mpaka imekuwa wasiokuwa Waislamu siku ya Ijumaa wanajaribu kutafuta vibagharashia, vikofia, kanzu kanzu, na wao wanaingia kwenye mfumo wa kuomba. Imekuwa kama siku ya Ijumaa ni siku ya watu kuomba, ni omba day. Ndiyo system tulioiweka. Kumbe Uislamu upo mbali na kuomba. Sayyidina Abdurrahman anawaambia nifahamishe soko iko wapi kwa haraka, kwa sababu wakati umekwenda. Akafahamishwa soko ni hii, akaenda akafungua biashara ambayo kwamba pale Madina ilikuwa hakuna. Nao akiuza nini? Akiuza maziwa. Jamani, maziwa yalikuwa hayauzwi. System aloweka yeye, mfumo aloweka yeye ilikuwa hakuna. Yeye aliyachukua yale maziwa ikawa anayakausha mpaka yanabakia krimu. Kwa hiyo akiuza ile krimu ya maziwa kama namna ya siagi, watu wakawa wanapenda. Mtu ana mkate wake mkavu ananunua, anafuta kila, anapaka kila, biashara yake ikawa kubwa. Mungu akambarikia mpaka akawa ni katika mamilionia wa Madina, mpaka akafa Sayyidina Abdurrahman.
Anamwambia, ameweka wasia kwamba thuluth ya mali yangu, mali yake ile, fungu la tatu la mali yake, moja katika tatu ya mali yake wapewe wake za Mtume, wake wenyewe ni wale tisa, nikifa wagaiwe. Ikachukuliwa ile thuluthi yake akagaiwa kila mmoja, anasemekana kila mmoja alipata zaidi ya milioni 80 na lugha na riwaya nyingine zaidi ya hapo, mapesa mengi. Lakini ya haya yote yalipatikana kupitia nini? Hijra, kuhama. Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa huna fikra ya kuhama, jipange uhame, lakini usihame ukaona mafanikio. Ikiwa hujafanikiwa, ni maana hii sehemu haikubaliani na wewe, hama, utafute mafanikio ya dini yako, utafute mafanikio ya dunia yako, utafute mafanikio ya akhera yako. Mwenyezi Mungu atatuwafikia, atupe mafanikio ya kila upande, atujalie tuwe ni wenye kuhama, lakini kuhama kwenyewe na ndiko kuhama kukubwa ni kuhama kwenye maasi ya kwenda kwenye taa. Allahumma kunna min dhulli al-ma'asiyati ila izzi taa, wa min ash-shaqawa ila as-saada, wa min al-fatrati ila al-ibada, wa min an-nuqsani ila az-ziyada. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الصلاة في الجماعة سنة من سنن سيد المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، بينا فضلها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاءنا بالهدى ودين الحق هاديا مهديا لما فيه صلاح الدنيا والآخرة، وكان بالمؤمنين رحيما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، إن للمتقين مفازا. فيا أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى أرسل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا ليخرج الناس من الظلمات الكفر والجاهلية إلى نور الإيمان والإسلام. وقد بين لنا صلى الله عليه وسلم الحلال والحرام، وهدى به صلى الله عليه وسلم إلى صراط الواضح المستقيم، وسن لنا صلاة الجماعة: لتعاونوا على البر والتقوى فاتقوا الله ما استطعتم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. قال الله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وصلاة الجماعة فضلها كثير وثوابها جزيل، إنها تفضل صلاة الفرد ب27 درجة، كما جاء في الحديث عن نبيكم صلى الله عليه وسلم: خير الأنام فلا يحافظ عليها إلا المؤمن كامل الإيمان، يرجو ثوابه ويخشى الله ويتقي فيكون من الفائزين. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، فتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل صلاة الرجل بالجماعة على صلاته وحده ب27 درجة. اللهم أجز عنا أفضل ما جزيت نبيا ورسولا عن أمته، وتوفنا على تمسك بكتابه وسنته، ومتعنا في الجنة برؤيته وصحبته يا أرحم الراحمين. الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وإلهكم إله واحد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما تنبيها لكم وتعليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام، الخليفة أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، مالك المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، باب العلوم والحكم والآداب، رضي الله عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع دعائي يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.